Mabega yako nje, sidiria zinaonekana. Kwani si hatuzijui sidiria? Hayo maziwa sasa mbuzi anayo, tunaonaga kila siku. Jamani, mbuzi hana maziwa? Kama ni sura hata kuku anayo. Sura mbona kuku kila hata nguruwe ana sura tena nzuri.
Hata nguruwe.
Wakati mwingine shetani amepanda roho kwa watu. Na wengi ni maagent, wanatumika kama maagent kuja kuchafua kanisa. Mchungaji yuko anahubiri kamekaa pale kwenye kiti. Tena wakati mwingine mnakaa viti vya mbele, kanakaa hivi. Kamevaa kimini cha huko. Kimini? Sasa kanajifanya kama vile ndo kastaarabu sana, kanachukua na kanga nyingine kanaweka hapo. Sasa kama ungejua kwamba huku pataonekana, kwa nini ukavaa hiyo futa? Au kitambaa dukani kiliisha? Ndio yale niliwaambia ya Kenya, nakuta Kenya watu wamevaa vipisi vya huku. Alafu akaona haitoshi, mapaja hayaonekani vizuri, anaongeza na paja lenyewe ni leusi kama fisi. Anaona haya mapaja hayatoshi kumshawishi mtu. Bora aongeze na nini? Na mpasuo. Unategemea hiyo ibada, Roho Mtakatifu anashukia wapi? Kama huko kwenye ibada unatazama waimbaji wa sifa, maziwa yako nje, badala ya kumtafakari Mungu unatafakari maziwa. Sikiliza, Roho Mtakatifu anavutwa na hisia za ndani. Sema amen. Sema amina. Inategemea na uhusiano wako na Mungu na hisia zako. Wakati unaomba una hisia gani? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mithali 16 fungu la kwanza inasema maandalio ya moyo ni nani?
Ya mwanadamu.
Kumbe wewe ndio unatakiwa uandae maandalio ya moyo wako kupokea kile Mungu anachokusudia. Ndio maana unaweza kushangaa wengine wananena kwa lugha, wewe unawashangaa tu, umewakodolea macho. Wakati watu wanaomba ni jamani, naangalia jamaa anaombaje? Huyu utampokea Roho Mtakatifu? Huyu jamaa anaombaje? Ah, anaomba hivi. Na yule je, nani hajafumba macho? Sasa wakati unatafakari aliyefumba macho, nani hajafumba? Unategemea Roho Mtakatifu atakushukia. Roho Mtakatifu havamii tu kama pepo linavyovamia watu. Ana utaratibu. Sema amen. Sema amina. Mmechukia, sema amen. Na nyie mabinti mliovaa makwapa nje mbadilike kwa jina la Yesu, sema amen. Siku moja nikatoka nikamwambia, niliwaambia mashemasi, shemasi mkae na nguo hapo. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu mpaka wanatuchukia. Tukachukiwa. Bora wakuchukia umesema kweli. Sema amen. Kwani wewe ukinichukia mimi nimekuambia ukweli, utanipeleka wapi? Una mbingu ya kunipeleka? Wewe hata uvimbe upasuke, ujae chumba, utajua wewe. Ila mimi mradi nimetimiza kusudi la Mungu. Haiwezekani. Ndio maana imefika kipindi hata Waislamu wameshindwa kuokoka. Kwanza anaangalia mavazi. Ni neema tu ya Mungu kutuokoa baba. Ni neema. Tusingeokoka. Tukisema tuangalie mavazi na jinsi watu wa Kristo walivyo, yaani Wakristo ndio wapagani kuliko hata wapagani.
Watu kweli kabisa.
Yaani Wakristo ni wapagani kuliko hata wapagani wenyewe. Sasa hivi wapagani wanavaa vizuri kuliko Wakristo.
Kabisa.
Utamruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako namna hiyo? Alafu unavaa nguo inabana mpaka zile kabati za ndani zimeonekana. Unamuonesha nani hizo kabati zako? Yaani jinsi zilivyojichora kabisa na mikanda yake, kabati ya ndani unamuonesha nani? Kwa nani hajui kabati? Kwani si inajulikana machupi tu hayo, si machupi tu, si takataka tu. Mengine hajafuliwa. Sasa unamuonesha nini? Mtu anavaa nguo ni transparent, inaonyesha kila kitu. Yaani amesimama pale, lengo aone. Sasa ili tuone nini, ili iweje sasa? Tukishaona ili iweje eti baba? Tukishaona ili iweje? Ila anakuambia Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Ulishawahi kuona nyumba? Ndio ile Yesu aliyosema mnapaka nje nini? Lazima tu utakatifu wako uanzie ndani. Sikiliza, ukipona ndani na nje utapona. Sema amen. Sema amen. Ukimwona mtu anavaa vizuri kistaarabu, amepona ndani.
Na ni agent anakuja kuwanasa na wengine makanisani na kupanda roho chafu. Ni kwaya chache sana, ni kwaya chache sana ambazo bado zimesimama katika msingi wa utakatifu. Ni kwaya chache sana, na ndio maana makanisa mengine yamevunja kwaya, hayataki kuona kwaya. Bora praise, wawepo praise wawili watatu wanatosha. Ikiwezekana hakuna cha praise, atakayesimamia ibada ndio huyo huyo. Sasa hebu fikiria, praise toka Jumatatu mpaka Ijumaa mwaka mzima hawajawahi kufunga. Hiyo ni praise gani? Kwaya hawajawahi kuitisha hata maombi ya kufunga. Kwaya unategemea hapa hakuna roho za uzinzi zitainuka? Kwa sababu hakuna hata kusema tufunge. Sasa tufunge kwa nini wakati wote ni wazinzi? Ni makahaba. Tena siku wakikutana hata wakitangaza maombi ya kufunga, sio ya kufunga, ni ya kuzini. Ni maombi ya uzinzi. Ili wapate mwanga. Wakija mkawaruhusu hapo wakafanya maombi, ndio inakuwa mlango wa kufanyia uzinzi. Anakuwa tayari amesha connect na kajamaa na kajamaa tena humo humo. Siku moja nikasikia kwamba binti mmoja huyo huyo ambaye nilimvisha kanga kwamba alikutwa kanisani kwenye madhabahu na jamaa fulani, tena ni pagani. Alichukua funguo kanisani za kanisani, akafungua kanisani, akaingia na jamaa kwenye madhabahu ya Mungu. Alafu mimi nilipomvisha kanga, kwa sababu siku ile amekuja amevaa mapaja yote yako nje, mabega yote yako nje, amevaa zile siku mnahitaji mabega yako nje, yaani mnashushaga mpaka hapo, mnashusha huko mpaka hapo, anaimba tena, yuko na solo, unamsolea nani? Nikapitia kitenge kwa mama mmoja, nikamfunga. Hakukaa ibadani, akapitiliza nje. Alipopitiliza nje akawaambia watu, anajifanya yeye ndio yuko kiroho sana, ndio amekamilika sana kuliko wengine. Ikawa akisikia nipo haji ibadani, akisikia sipo ndo anakuja. Sasa kwa sababu mimi nilishawajua maajenti wa kuzimu, sihangaiki nao. Yeye utamuona ni mtu, kumbe ndani sio mtu, ni pepo. Sijasema yeye yule, nasema tu wapo mapepo. Sema amen. Haleluya. Wanazuia hata uwepo wa Roho Mtakatifu usishuke. Kwa hiyo namna ya kuandaa mazingira, lazima kwanza ujenge uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu mzuri. Na kama kuna kikwazo chochote au kuna mahali ambapo hujasamehe, hebu jaribu kusamehe. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako samehe. Kama kuna mtu alikukosea, usimweke kwenye moyo wako, msamehe ili na Bwana akusamehe. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tukimshukuru Mungu. Tunatamani tupate muda wa kupumzika ili tuje jioni. Tunaomba wana praise waje hapo. Tunataka tuimbe wimbo mmoja wa tense. Tuimbe wimbo mmoja wa tense. Fanya maandalizi ya Roho Mtakatifu akuhudumie siku ya leo na siku ya kesho. Mtumishi wa Mungu, kesho tutakuwa na meza ya Bwana au hakuna? Hakuna. Amen. Fanya maandalizi ya moyo wako kwa ajili ya kesho, ili siku ya Pentekoste, Biblia inasema walikuwepo wote mahali pamoja. Naomba mnitolee hii meza, nisaidieni hii meza. Tuna dakika 5 tu za kumwomba Mungu hapa. Tuna dakika 5 za kumwomba Mungu. Biblia inasema walikuwa wote mahali pamoja, wakaona uvumi kama uvuli wa moto, upepo kutoka juu, zikawashukia ndimi kama ndimi za moto. Walikuwa wote mahali pamoja. Maana yake nini? Mawazo yao, fikra zao, nia zao zilikuwa pamoja. Amen. Sikiliza, uhusiano wa mawazo yako na moyo wako na hisia zako vinatakiwa viwe pamoja.
Hallelujah.
Niliwahi kusema leo vikundi hivi, vikoba vya wamama na nini na nini, vinasababisha kuzuia uwepo wa Mungu. Mtu yuko hapa kanisani anaabudu, yuko anawaza marejesho ya Jumatatu. Na shetani ametengeneza roho za madeni ili watu wasiwe na moyo wa kumwabudu Mungu kwa uhuru, asiwe na amani kwenye moyo wako. Amani.
Imba wimbo wa tenzi namba 102, unasemaje? Kama 102 hujakaa sawa sawa. Ikisha na Jesus, Jesus. Mawazo yako, moyo wako ulete kwa Bwana. Nafsi yako iunganishe na ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie, ili Roho Mtakatifu akushukie, mtafakari Bwana. Wakati tunaomba, wakati tunaimba, mtafakari Bwana. Tafakari alipokutoa. Tafakari maisha yaliyokupitisha. Tafakari pia ugumu wa maisha yako uliyopitia. Mwambie Bwana, mtazame Yesu pale msalabani. Mwambie Yesu, kazi yangu ikiisha. Tunatamani kumwona Yesu. Bila Roho Mtakatifu hatutanyakuliwa. Sikiliza, Roho Mtakatifu ndio sumaku itakayotuunganisha na ufalme wa Mungu. Ndio sumaku itakayotuunganisha na mbingu. Ili tunyakuliwe, inahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Atakapokuja Yesu, atavuta ile nguvu iliyokuwa ndani yako. Kuna sumaku ambayo inakaa ndani yako ndio itakayokugusa, ambayo inakuunganisha na mbingu. Uwe na kiu kwanza na wivu, tamani. Roho Mtakatifu akikushukia utatamani kupaa kwenda mbinguni hapo sasa. Piga magoti taratibu. Wakati huo unatafakari. Ndipo kazi yangu ikiisha.
Mungu, mwambie Mungu nisamehe, niumbie moyo mpya, moyo wa kusamehe. Hebu omba, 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 natamani nione watu wanaomba. Mwambie Bwana niumbie moyo mpya, moyo wa msamaha, moyo wa kuachilia. Ninatamani kukuona Bwana, ninatamani kukutana na wewe. Ee Yesu, nisamehe Bwana, nitakase. Omba rehema, achilia damu ya Yesu ikutakase. Mwambie Bwana akusamehe. Kuna mahali umekosea, kuna mahali ulienda kinyume na Mungu, kuna mahali ulikwazwa, ukaruhusu makwazo yakaingia ndani yako, yakazuia malango ya Roho Mtakatifu ndani yako, yakazibisha ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, ile kiu ya Roho Mtakatifu imeondoka, hata kiu ya maombi imeondoka. Mwambie Bwana nisamehe, nitakase Bwana, ninatamani kukuona Bwana, natamani kukutana na wewe, natamani kukutana na wewe. Ee Yesu nisamehe, Baba nitakase, nimetenda dhambi, nimekukosea. Kuna mahali Bwana nilienenda kinyume na wewe, nilikosea. Baba nisamehe, nitakase, takasa roho yangu, takasa roho yangu, takasa nafsi yangu. Ee Bwana, ee Bwana, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Ninakuja kwako mbele ya kiti chako cha enzi. Ee Bwana, mimi si kitu mbele zako, mimi si kitu mbele zako. Ni wangapi wamekufa Ee Bwana, lakini mimi ni nani mbele za uso wako? Niko hai Yesu, ni kwa neema yako, ni kwa rehema zako, hata kuishi kwangu, familia yangu ni kwa neema yako. Lindarapasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu, aondoe mzigo uliokaa kwenye moyo wako. Kuna watu kwenye mioyo yao kuna mizigo mizito, moyo unausikia unawaka uchungu ndani yake, moyo una uchungu, moyo una uchungu. Wengine wametamani kujiua, wametamani kujiua. Ameona thamani yake haifai, ameona hana thamani. Mwingine ametamani kujiua, anasema mimi nina thamani gani sasa? Nina thamani gani mbele zako? Mbona sioni thamani ya kuishi? Yamkini mapito anayopitia ni magumu, haoni njia ya kutokea. Imefika wakati umekata tamaa hata ya kusonga mbele ndani ya wokovu. Mwambie Bwana, nitie nguvu mpya, weka Roho Mtakatifu ndani yangu, nitie nguvu mpya ndani yangu, nitie nguvu mpya, nitie nguvu mpya. Hiyo roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa, roho ya kujiua, wengine wametamani kujiua, hiyo roho leo inaondoka ndani yako. Rindarapasaka rikosandarapakoria rikosakarapa, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Mwingine ametamani kunywa sumu, akasema ni bora nife kuliko kuishi, kuliko kuishi. Ametamani kunywa sumu, moyo wake umebeba mizigo mizito, anasema haya maisha mpaka lini? Maisha ya mateso mpaka lini? Moyo wake umebeba mizigo mizito, moyo wake umekata tamaa. Imefika wakati umeruhusu presha kwenye moyo wako, hiyo presha inaondoka sasa. Rindarapasaka rikosandarapakolia, kila roho ya presha umetupiwa pepo la uchungu, hiyo roho ya uchungu ndani yako, maisha unayopitia umaskini, magonjwa, mapito magumu, madeni. Mwingine anatamani kukimbia, wengine ametamani kuuza hata nyumba kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya madeni. Kila anachokifanya kiendi, kila anachokifanya kiendi. Moyo umebeba mizigo mizito kwa sababu ya madeni. Shetani ameachilia roho ya madeni ndani yako, hiyo roho inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Rindarapasaka rikosandarapakoria ripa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  rindarapasaka rindarapasaka. Kila roho iliyoachiliwa ndani yako, roho ya chuki, roho ya chuki, roho ya chuki, ndio, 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 ndio. Haya, hiyo roho inaachia ndani yako, hiyo roho inaachia ndani yako, hiyo roho ya chuki, Iliyokaa ndani yako imezuia hata Roho Mtakatifu asikae ndani yako. Rindarapasaka. Hiyo roho ya chuki umejaribu kuishinda, imeshindikana. Unajaribu kuondoa chuki ndani yako, imeshindikana. Leo Roho Mtakatifu anaondoa kila roho ya chuki ndani yako, kila roho ya jiwe inaondoka ndani yako. Rikapanda rapasaka, rikasaka rapasanda, rikosanda rapakolia, rikasaka rapa. Yeah. Yes. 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 Wewe pepo, achia. Achia moyo wa mama huyu. Achia moyo wake. Oh, haya, achia moyo wake, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Ulikamata maisha yake. Umeachilia magonjwa ya presha, kisukari, umeachilia uvimbe kwenye mwili wake. Huo moyo, moyo wake umepanuka. Hiyo roho, haya, ondoka, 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 ondoka. Kila pepo achia. Achia maisha yake. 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 Haya, achia maisha yake, achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha ya binti huyu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Hiyo nyota yake mlioiba, hiyo nyota yake mliochukua. Haya, achilia. Achilia. Achilia kila kinachochukuliwa. Kuna watu wameibiwa karama zao. Karama yako imeibiwa. Kile kipawa kilichokuwa ndani yako kilizimishwa. Wachawi wamezimisha kipawa chako. Wamezimisha karama yako. Wamechukua karama yako. Ulikuwa na macho rohoni, wamezimisha yale macho yako. Wamezimisha macho rohoni. Rinda rapa saka. Riko sanda rapa kolia. Riko saka rapa sa. Yale macho yako yanarejeshwa sasa. Yale macho yako yanarejeshwa sasa. Yale macho yako yanarejeshwa. Yale macho yako yanarejeshwa. Yale macho yako yanarejeshwa. Wengine walikuwa waonaji wazuri, walikuwa na macho ya rohoni, lakini wachawi wamekamata macho yao. Wamekamata macho yako, wameyazimisha ili usione mitego yao, ili usione mipango yao. Leo macho yako yanarudishwa. Kila macho ya rohoni yaliyozimishwa, linda rapa saka. Pokea macho, pokea macho, yale macho yaliyoshikiliwa na kuzimu, kaburi lililoshika nafsi yako na macho yako. Linda rapa saka, riko sanda rapa, linda rapa pa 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 pa, rika saka rapa, linda rapa saka. Yale macho yako yaliyofungwa kuzimu, wamezimisha macho yako, wamezimisha macho yako, yale macho rohoni yamezimishwa. Riko sanda rapa, riko pa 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 pa. Kila roho, kila roho iliyokamata macho yako, riko sanda rapa saka. Endelea kuomba, mwambie Bwana, rejesha macho yangu, rejesha karama yangu, rejesha kipawa changu, rejesha huduma yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua ufahamu wangu. Rinda rapa saka, riko sanda rapa kolia. Yes, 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 yes. Rinda rapa saka. Pokea, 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 pokea sasa, pokea. Roho Mtakatifu anapita ndani yako, anatengeneza. Rinda rapa saka. Pokea, pokea, pokea. Riko sanda rapa saka. Ndio, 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 ndio. Karama yako iliyochukuliwa. Wengine walikuwa na karama nzuri, walikuwa na vipawa, vile vipawa vimezimishwa. Leo kipawa chako kinarudi. Rika sandarapa, kile kipawa chako. Yamkini ulikuwa mwimbaji, ulikuwa mwombaji mzuri, umezimishwa kipawa. Ndio, ndio, kile kipawa kinarudi, kile kipawa kinarudi. Rindarapa saka, ulikuwa mwimbaji mzuri, leo kipawa chako, kila adui aliyeshikilia kipawa chako anaachia sasa. Rindarapa saka, kila pepo liliyoshikilia maisha yako linaachilia. Riko sandarapa saka, rika saka rapa, rindarapa pa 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 pa. Mikono yako inapokea kipawa. Rindarapa, riko rapa pa pa. Inua mikono juu, inua mikono juu. Riko sandarapa, pokea kipawa, Rapa pa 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 pa. Rinda rapa. Kila aliyeshikilia mikono yako anaachia. Kila pepo aliyeshikilia mikono yako, kila pepo aliyekamata mikono yako, hiyo mikono yako inafunguliwa leo. Mikono yako inafunguliwa. Mikono yako inafunguliwa. Hatima yako inafunguliwa. Karama yako inaachiliwa. Oh! Rinda rapa saka. Roho Mtakatifu pita ndani yako. Riko saka. Riko saka. Kila aliyeshikilia mikono yako, aliyeshikilia nyota yako, aliyeshikilia mafanikio yako, aliyeshikilia uchumi wako, aliyeshikilia ndoa yako, aliyekamata uzao wako, wewe pepo aliyekamata uzao, ukakamata binti huyo, kijana huyo na mama huyo, haya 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 haya, rinda rapa saka, riko sanda rapa kolia, riko saka rapa, rinda rapa saka. Ndio, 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 ndio. Kila aliyeshikilia hatima yako, kila aliyeshikilia hatima yako anapigwa. Moto unapita katikati yako, moto unapita katikati yako. Riko sanda rapa. Kila aliyeshikilia watoto wako, watoto wako wamekamatwa, watoto wako wamekamatwa. Kuna mama mmoja amekamatwa watoto wake, watoto wako wamekamatwa, ufahamu wao umekamatwa, hatima zao zimekamatwa. Haya, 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 haya. Riko sanda rapa. Uzao wako unaachiliwa leo. Yaani kama uoga unasikia uvimbe, kamata kwenye tumbo. Wale wanaosumbuliwa na tumbo, kamata tumboni. Damu ya Yesu inapita hapo hapo ulipo. Moto unapita. Iwe amepanda uvimbe ndani yako unaondoka. Uvimbe unaondoka, kansa inaondoka. Iwe kansa ya titi, iwe kansa ya mifupa, kansa ya kila aina inaachilia. Rinda rapa saka. Riko sanda rapa kolia. Iwe kifua kinabana, kifua kinabana.